Hiyo WhatsApp kunao mwendelezo wa vitu vingi baada ya kijana ambaye anafahamika kama Majaliwa Shujaa, mmoja kati ya kijana ambaye aliwaokoa watu kwenye ajali ya ndege ambayo ilihusisha ndege ya Precision Air ambayo ilitokea ilikuwa ni tarehe 6 ya mwezi wa 11 ya mwaka 2022 ambayo imetokea mjini Bukoba. Kuna vitu vingi ambavyo vinazidi kutokea mpaka this time around, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba anazidi kujichotea zawadi tofauti tofauti na anataka kusogeze na kila kitu ambacho kinaweza ku happen. Lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kuniwekea maoni yako kwa comment section. Kumbuka ku like, share pamoja na kusubscribe tukoma wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Ya bana, siku ya jana nilikusogeza na taarifa hii ambayo inahusisha Majaliwa kuweza kupokelewa jeshini kwa mara ya kwanza. In case ulipitwa, ni kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani na ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji liweza kuandika barua, na barua hiyo iliandikwa na ofisi ya Kamishna Jenerali, Makao Makuu, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, mtaa wa Zimamoto, sanduku la posta 1509, Viwandani, Dodoma. Ni barua ambayo imeandikwa siku ya tarehe 7 ya Novemba mwaka 2022. Anasema taarifa kwa umma. Mkuu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, Kamishna Jenerali John Masunga anajulisha umma kuwa Majaliwa Jackson Samuel ameshapokelewa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, hivyo maagizo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tayari ameshatekelezwa. Majaliwa anatarajiwa kuanza mafunzo ya zimamoto na uokoaji pamoja na uaskari katika chuo cha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kilichopo Chogo, wilaya ya Handeni, mkoani Tanga. Ikumbukwe kuwa tarehe 6 Novemba mwaka 2022 ilitokea ajali ya kuanguka kwa ndege ya Precision Air katika ziwa Victoria. Ajali hii ilisababisha majeruhi na vifo. Majaliwa alionyesha ujasiri wa hali ya juu kwa kuokoa wahanga 24 kwa tukio hilo. Kamishna Jenerali anatoa shukrani za dhati kwa vyombo vya ulinzi na usalama, taasisi za umma na binafsi, pamoja na wananchi wa mkoa wa Kagera kwa ushirikiano mkubwa waliotoa katika zoezi la uokoaji katika ajali hiyo. Kamishna Jenerali anatoa pole kwa wafiwa wote na kuombea faraja katika kipindi hiki kigumu wanachopitia. Anawatakia majeruhi wote afya njema. Anawasihi wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi na uokoaji katika kuokoa maisha ya watu na mali dhidi ya majanga mbalimbali. Hiyo imetolewa na Puyo Nzalayamisi, msemaji wa jeshi la zimamoto na uokoaji, makao makuu Dodoma, na hiyo ilikuwa ni siku ya tarehe 7 ya Novemba ya mwaka 2022. Hiyo ndio taarifa ambayo ilitoka siku ya tarehe 7 ikiwa inahusisha Majaliwa kuweza kupokelewa tayari jeshini. Ukiachana na kuweza kupokelewa jeshini, tayari Majaliwa ni mmoja kati ya kijana ambaye ameweza kujichotea zawadi tofauti tofauti, na moja kati ya zawadi ambayo aliweza kuichukua on spot ni zawadi ya milioni 1 kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Kagera, namzungumzia Mheshimiwa Chalamila, ambapo aliweza kumpatia cash shilingi milioni 1. Lakini ukiachana na cash shilingi milioni 1 ambayo alipewa na Mheshimiwa Chalamila, pia aliweza kupokea zawadi ya kuweza kuingizwa jeshini moja kwa moja kwa maagizo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, na kudai kwamba kijana inabidi aingizwe jeshini aweze kupewa mafunzo na aweze kupatiwa kazi kwa uzalendo ambao ameuonesha katika kazi ya uokoaji ya ajali ambayo ilitokea siku ya tarehe 20 na ambayo ilitokea siku ya tarehe 6 ya Novemba ya mwaka 2021 mjini Bukoba huko mkoani Kagera. Bana amezidi kujipatia zawadi tofauti tofauti. Tunajua kampuni ya GSM ambayo iko chini ya mtu mzima Gharib Salim Mohamed pia ni moja kati ya kampuni ambayo imeweza kumpa zawadi. Msemaji katika kuunga mkono juhudi za serikali na Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa kumpatia ajira kijana Shujaa Majaliwa, GSM Foundation imeahidi kumpa kijana huyo shilingi milioni 5 ikiwa pia ni kama shukrani kwake kwa kujitoa kwa nguvu zote kuokoa watu kwenye ajali ya Precision Air Bukoba. Msemaji wa GSM Foundation amesema mwenyekiti wetu wa taasisi hii inayoshughulisha na mambo ya kijamii Gharib Saidi Mohamed GSM alinipigia simu jana jioni kunielekeza nitangaze support yetu kwa kijana Majaliwa. Tunajua sio jambo kubwa tulilolifanya, lakini tunaona ipo haja ya kumfariji mtu huyo, ambapo Yanga pia watatangaza zawadi yao ya kumpa pikipiki hivi punde.
Mbali na shukrani hizo, mimi na familia yangu pamoja na kuomba Mungu kwetu tunampatia The Hero Majaliwa shilingi milioni 1 binafsi. Amefanya nione bado tunao Watanzania ambao wako tayari kuwekea rehani roho zao kwa ajili ya kuokoa binadamu wengine. Vile vile ameokoa mamilioni ya pesa ambazo bila shaka makampuni ya bima yangewajibika kulipa iwapo umauti ungewafikia Watanzania wenzetu. Kiukweli anastahili kutunzwa. Nichukue fursa hii kutoa wito kwa taasisi na watu binafsi wampe moyo zaidi kijana Majaliwa kwa kumpa walau mkono wa pongezi. Itakuwa chachu kubwa ya kutengeneza mashujaa wengi zaidi, mfano wa bwana mdogo huyu, amemaliza msemaji wa GSM. Hiyo ni taarifa ambayo inatoka kwa msemaji wa GSM baada ya kuwa ameweka wazi kwamba yeye na familia yake watatoa milioni 1, lakini kampuni ya GSM Foundation ambayo iko chini ya mtu mzima Garibu Saidi Mohamed, wengi tukimfahamu kama GSM, imeweza kutoa zawadi hiyo ambayo yeye mwenyewe aliweza kuiwakilisha mbele ya umati. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa pia alisema taratibu za kumsajili Majaliwa Jackson katika jeshi la zimamoto na uokoaji tayari zimeanza. Atapelekwa Handeni Tanga kwa mafunzo yatakayochukua miezi 4. Baada ya hapo anakuwa askari wetu wa zimamoto na uokoaji, ili tuonyeshe kwamba ujasiri aliofanya ni kitu muhimu tunachokihitaji wakati wa majanga. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya zawadi ambazo amezipata, mixa zile zawadi ambazo pia alizipata kutoka kwa zile familia ambazo ye mwenyewe ameweza kuokoa watu wao ambao walikuwepo kwenye ile ajali ambayo ilihusisha ndege ya Precision Air ambayo inamilikiwa na kampuni ya Precision Air ambayo ilipata ajali siku ya tarehe 6 ya Novemba ya mwaka 2022. Wao got to know, nategemea kwamba utakuwa na maoni yako, utanidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moyo kati ambao mmeweza kutishia kinoma na kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi ni vile ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza pia utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless. Na itakumbuka kwamba tulishajiunga na sisi na yale infotainment yote makali ambayo una deserve kuyapata utakuwa ukiyapata hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuondoka kwa infotainment zote kali ambazo zinafanyia poa from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Kwa kama ni mgeni utaona maandishi ni bado ni mekundu, kisha bonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red na yote kwamba tushajiunga na sisi na yale mastofunga yote makali ambayo una deserve kuyapata kutoka kwetu, tutakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access. By the way, shout out kwa watu wengi ambao mmekuwa mkishow love now and then kuhakikisha kwamba sisi tunakuletea ule unyama wote mkali ambao umekuwa una deserve kuweza kuupata kutoka kwetu bana. Utaona alama ya kengele utaibonyeza, itakupa ukipata zile infotainment zote kama ambazo tumekuwa tukizi unlock from January to December, Monday to Sunday morning till next morning, na sign out, boom shakalaka.